Tumejikita sana kwenye upande wa kahawa kama ambavyo awali chama chetu kilikuwa kikihusika katika eneo moja la kuchukua kahawa, kukusanya kahawa kwa mkulima, kinaichakata, kinatafuta masoko, baadaye kinamrudishia faida mkulima. Na hilo limekuwa likifahamika kwa siku zote. Lakini kwa sasa tumekuja na modality nyingine. Kwa hiyo tumeona hatua inayofuata kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunamhudumia mkulima katika maeneo yote yale tunayokuwa na uwezo. Especially kwa mfano sasa hivi tulikuwa tunahangaika kwenye upande wa kahawa, tulikuwa hatuna kiwanda, tulikuwa tunatumia kiwanda cha Amiri Hamza. Amiri Hamza akaja akatoka, tukaanza kutumia hiki cha Northern Highland ambacho sasa tena lakini serikali imetuwezesha kutupa mkopo kupitia Benki ya Kilimo, na sasa kiwanda kiko pale, na nitaomba mwandishi upite angalau ukipige, ukirekodi, uchukue takwimu ili watu wananchi wote wa mkoa wa Mara na kwingineko waweze kuona kwamba kwa sasa WAMACU kuna kiwanda ambacho ni cha kisasa kinachogharimu zaidi ya milioni 603. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Ukichukua na pesa ya miundombinu inaweza ikaenda karibu milioni 750. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, na tunategemea sasa kwamba viwanda vile ni kama vitatu. Kuna kiwanda cha kuchakata kahawa mbivu, kuna kiwanda cha ku natural coffee hulling na hiki cha kukausha. Kwa hiyo kwa sasa tuna WAMACU pale tunategemea kwenye eneo hilo la kahawa tutafanya vizuri zaidi. Lakini hatutaishia hapo. Plani yetu ni kuelekea kabisa kuenda kwenye roasting. Kwa hiyo bado tunategemea hivi karibuni tutakuwa na kiwanda kingine cha kuweka kurosti na kuanza kuuza finished good katika masoko ya nje na ndani. Na hiyo ndio plani kwenye eneo la kahawa. Na tukifikia hapo, nafikiri katika eneo la kahawa tutakuwa angalau tumefikia kiasi ambacho ni cha kumnufaisha mkulima katika standard ya juu. Lakini ndugu mwandishi, nirudi kwenye eneo la pembejeo. Pembejeo za kilimo tuliangalia hapa tukaona wakulima wetu wanapata changamoto. Lakini pia kwetu hii ni fursa, tumeitumia pia kama fursa, pamoja na kwamba lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamhudumia mkulima. Na kwa sasa katika eneo pembejeo tulianza mwaka jana, na kwa eneo hili tulimekaa vizuri na tunahudumia mkoa mzima. Mbolea mpaka sasa tunapeleka maeneo yote ya ndani ya mkoa, na maana wilaya ya Tarime, halmashauri ya mji huu ambao sisi wenyewe ndio tuko hapa makao makuu, halmashauri ya vijijini ambao sasa pale vijijini tulikuwa na kituo kimoja cha Tagare, lakini tumeomba TFRA, bahati nzuri wametuongeza vituo ambavyo kwa sasa tunaongeza kituo cha Sirari, mbolea mpaka kesho itakuwepo pale, na kituo cha Itiro ambacho mbolea mpaka sasa ipo na wakulima wanaanza kuchukua pale. Na pia tunaomba ushirikiano katika ngazi ya halmashauri. Halmashauri, maafisa kilimo wawasisitize wakulima, hasa hasa wale maafisa wa kilimo wetu walio ngazi ya kata, wawahamasishe wakulima kwamba mbolea ipo kwenye maeneo ya karibu ya jirani na wao, ili waweze kujitokeza, kwa sababu wakulima wengi wanawategemea maafisa kilimo. Na sasa sisi kama ushirika tunakuwa kidogo, kuna wakati mwingine tunakuwa mbali, kuna maeneo ambayo unakuta hatuna vituo vyetu pale. Kwa hiyo watu wa kutusaidia pale ni maafisa kilimo. Kwa hiyo tutaomba ofisi ya mkurugenzi isaidie kwenye eneo hilo kusukuma wale viongozi wetu wa chini kule ambao wanakuwa karibu sana, kuwaelekeza wale wakulima kwamba wanaweza kupata mbolea ya ruzuku ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wakishirikiana na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Kwa hiyo lakini WAMACU tumeangalia pia sasa tunatoa pembejeo ya mbolea. Tukaona ni vizuri sasa mkulima asipate shida tena, tumsogezee mbegu. Kwa mpaka sasa tumeshaleta mbegu na hizi mbegu tumezisambaza pia kwenye halmashauri, tutaendelea kuzisambaza kwenye halmashauri zote. Lakini kwa msimu huu ambao tunajua maeneo mengi ni kama Serengeti ambako tumeshapeleka, kuna kituo kile cha tumeanza na pale Nyansurura, na tunategemea kesho mbegu itaenda Mugumu mjini pale kwenye maghala yetu yako pale. Kwa tutaweka kituo kingine pale. Halmashauri ya Rorya ipo tayari na halmashauri zingine tunategemea tusogeze zile ambazo lakini wanalima kwenye huu msimu.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo la mbegu tunategemea kabisa kwamba na lenyewe tunataka iwe ni sehemu ya product au sehemu ya kumhudumia mkulima katika kila msimu, kuhakikisha kwamba mbegu pamoja na kwamba kwa mfano kama sasa zimepanda, zilikuwa zinauzwa kwa mpaka sasa hivi zilikuwa zimefika 15,500, 16,000, lakini chama sisi kwa sababu tunaelewa tunatumia pesa ya mkulima, tunaileta mbegu kwa gharama ile ile, tunachoongeza ni gharama kidogo ya usafiri. Kwa hiyo mbegu hapo tunaiuza kwa shilingi 14,000. Tuipeleke Serengeti, tuipeleke Rorya, tupeleke Bunda, tupeleke Musoma vijijini, mbegu bei yetu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mkulima anaipata mbegu katika gharama ndogo, hata awe ya wa general au wa kawaida, sisi tunapeleka hiyo mbegu kwa hiyo, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunamfikishia mkulima. Aidha, tutaendelea kuimarisha kwenye eneo hilo la pembejeo zaidi ili kuhakikisha huenda pamoja na viuatilifu tukaonavyo. Mpaka sasa tunatafuta namna ya kuhakikisha kwamba kwa baadaye tuingie mpaka kwenye viuatilifu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata na madawa kwenye ushirika hapa, ili wasipate changamoto kuuziwa kwa gharama kubwa au wakati mwingine kuuziwa madawa ambayo yame expire kutokana na kutokufahamu. Kwa hiyo na sisi kwenye eneo hilo tutahakikisha kwamba tunafanya katika hali ambayo ni nzuri.
Mtazamaji wa Cleo24 TV inayopatikana wilaya Tarime mkoani Mara, endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Cleo24 TV kuendelea kupata habari moto moto kupitia Cleo24 TV. Bye bye.